Na ikagonga ulimwengu mzima. Moyo wenu kama Watanzania ukafanya kazi moja ambayo sote tulishangaa, kwa sababu hapa hakukuwa na hofu kubwa kama vile kule Kenya na mataifa mengine. Tanzania mlifanya kama vile Yesu alifanya. Unajua Yesu alifanya nini? Yesu, Biblia inasema alipoonyeshwa furaha iliyokuwa mbele yake, alienda akapita Kalvari kana kwamba haikuweko, kana kwamba hakukuwa msalaba, kwa sababu kuna kitu alikuwa anaona mbele, na ule ni wokovu wa mioyo yetu sisi sote. Kwa hivyo ni kama Tanzania mlikuwa na mtazamo tofauti sana wa maisha yale Mungu amewapatia. Kwa hivyo mkakataa kuona corona ninyi, na mkasema hata kama iko, sisi tunasema haiko, na mkavuka. Sasa sisi wengine tulichechemea sana, na kwa miaka miwili nikafungiwa kufika Tanzania. Sasa wala hatukulala kazini, tulitafuta mbinu nyingi za kuenesha injili hata wakati tuko katikati ya corona. Katika mataifa yote ya division yetu ya Afrika Mashariki na Kati tuliendelea kufanya kazi tukitumia teknolojia. Nimefanya mahubiri mengi na kweli nikaona Mungu anapokubali kitu kifanyike ana sababu. Nilihubiri mahubiri mengi ambayo yaliweza kufika mataifa yote ya division hii kwa wakati mmoja. Ajabu ni kwamba kuna sehemu zingine kama kule Ethiopia na Uganda, siku ya Sabato mahubiri hayo yangu yalikuwa yanawekwa kwa National TV, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kule Ethiopia wakafunga karibu makanisa haya mengine yote, ya wakasema mahubiri wanataka kusikia ni mahubiri ya Wasabato. Ile ni nchi ngumu sana kuhubiri, lakini siku hiyo Mungu akafungua milango. So maendeleo yalifanyika kwa njia hiyo, watu wengi wakamkubali Yesu na wengine wengi wakabatizwa. So ningesema corona ilikuwa kitu kigumu, lakini kwa njia nyingine pia kilikuwa baraka kubwa.